Raundi ya kwanza. Kwa hiyo tayari testi na ladha ya dabi anayo na tayari hiyo quality, kwa sababu alikutana na Yanga mapema zaidi kama unakumbuka. Simba ilikuwa bado hawajajipanga unajua, na wakababuliwa, lakini kama unakumbuka zaidi ilikuwa ni Kevin Kijili. Lakini ukiangalia kwa sasa Simba amesha improve, ametengeneza timu, ana huo uwezo wa kusukumana na Yanga. Yaani huwezi ukasema Simba anaingia kwenye hiyo mechi kama mpole. Mechi za awali zile ndio Simba aliingia kama mpole.
Simba hawezi kuingia kama underdog kwa Yanga.
Underdog watu wengi wana tafsiri tofauti sana. Unajua underdog ni yule mtu ambaye hana ujanja mbele ya timu fulani, hana uwezo mbele ya timu fulani. Simba ukimuita underdog sasa hivi unamkosea, kwa sababu ukiangalia Simba ndio timu pekee ambayo iko kimataifa mpaka muda huu. Simba wanashiriki CAF Confederation hatua ya robo finali, ndio timu mpaka sasa hivi ngapi zilizosalia? Timu 8 kwenye michuano ya CAF Confederation. Timu ukitaja top 8 Simba yumo.
Nani?
Sasa unamhitaji underdog. Kwa upande wa Yanga huwezi kumuita Simba underdog kwa sababu Simba ana quality ya kupambana na Yanga. Kinachotokea uwanjani matokeo. Na mimi siwezi kumuita Simba underdog kwa sababu nikiangalia, nikirejea matokeo yaliyopita msimu uliopita katika ile mechi ambayo Simba alipigwa goli 5, Simba alikuwa na uwezo wa kushinda ile mechi. Ni mechi tu iliharibiwa na mwamuzi, lakini ukiangalia Simba alikuwa na nafasi kubwa. Kama matokeo yangekuwa mazuri na mwamuzi angekabili ile dabi vizuri, Simba alikuwa anashinda. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye ligi kuu ni Kevin Kijili alijifunga mara baada ya makosa kutokea Pinpin Kamara kwenda kuokoa mpira wa nje na nini, lakini mwisho wa siku utamhitaji underdog mtu ambaye ana uwezo wa kukusumbua, alafu matokeo tu hayakui fair kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu siwezi kumuita Simba underdog kwa sababu Yanga wenyewe sasa hivi wanawaza wanawezaje kumkabili Simba huyo ambaye amefanikiwa kumpiga Al Ahli Tripoli, kampiga CS Constantine, kampiga Sfaxien, kampiga Bravo do Maquis, alafu akaongoza kundi kwenye michuano ya Confederation points 13, yuko pale juu. Leo Simba anaenda kuanzia ugenini dhidi ya Al Masry kule Cairo. Unaelewa ni kwa nini? Kwa sababu ameseti standard yake. Sasa huwezi ukaniambia kwamba eti mnyama anaweza akaingia kichwa chini, hapana. Kutokana na matokeo, mfululizo wa matokeo, unaweza ukasema Simba anaenda kwenye hii mechi kama second team. Ukimwita underdog unamkosea kwa sababu quality na ubora wa wachezaji moja moja, Simba wana wachezaji, kwa hiyo bado ana nafasi ya kwenda kufanya chochote.
Unamwona Mwalimu Fadlu Davids akienda kufunguka mwanzo mpaka mwisho wa mchezo?
Uzuri Fadlu Davids vile unavyokuja ndivyo ambavyo huwa anakupokea. Kwa hiyo naona wazi Fadlu hatafunguka. Hiyo ni mechi ambayo ataenda kucheza nayo kwa akili sana. Sababu atacheza kama ambavyo alicheza mechi iliyopita. Alimkamata Yanga. Na Fadlu sasa hivi faida alionayo, anacheza katikati pale, anajaza viungo hadi watano. Anatumia mfumo wake wa 4-2-3-1, kwa maana wanne watatu wawili moja. Kwa wale wawili ni Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma ambao wao wamesha cement ubora wao. Unaelewa? Kwa hiyo utaona wazi namna ambavyo pia ongezeko la Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna Kibu Dennis Kibudi. Hao ni wachezaji wawili wenye work rate kubwa sana uwanjani ambao wanaweza wakaubeba mzigo mkubwa wakabeba, wanasema luggage. Ni kama yale masemitrela ambayo anabeba mizigo anapeleka Rwanda, anapeleka Kongo kwenye misaada na mambo kama hayo. Ndio Simba sasa hivi wanamtumia Elie Mpanzu Kibisawala na Kibu Dennis kwa ajili ya kubebesha mizigo ile, kusafirisha kwenye sehemu zenye njaa, sehemu zenye majanga na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ongezeko la wachezaji hao. Kwa hiyo ana uwezo wa kushambulia huku akiwa na namba kubwa pia kujizuia. Hicho kitu anacho. Ukiangalia Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi kwenye ligi kuliko Yanga. Yanga ndo anafuatia, lakini ukiangalia zaidi Simba, Yanga ndo anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli, Simba anafuatia kwa kufunga magoli mengi pia. Kwa hiyo utaona namba ya kufunga magoli Simba wanayo hiyo namba, lakini pia namba ya kujilinda pia na kuzuia magoli pia wanayo. Kuwa na mchezaji kama Musa Pinpin Kamara, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuanzisha mipira chini, build up yake, work, na footwork yake, lakini pia namna ambavyo anajua kuanticipate nafasi zile, kuna faida kubwa sana. Lakini ukiangalia eneo la mabeki pale, kipindi cha nyuma Simba anakula goli nyingi, alikuwepo Henock Inonga pamoja na nani? Che Fondoh Malone. Inonga akajivunja, akatoka, ndo zahama ilikoanzia. Sasa una mtu kama kiburi kabisa, una mtu anatoa kiburi pale. Abdulrazak Hamza, ile jamaa lina kiburi sana lile.
Anajua kazi yake.
Hacheki na mtu. Yeye anakuambia hacheki na wowote. Hana kasi lakini huwezi kumpita kizembe. Alafu na Che Fondoh ambaye naambiwa tayari amepona, yuko tayari. Na kama hayupo atakuwepo Inspector Karabu. Yeye yule ndo acheki na wowote. Anapiga long pass mguu wake kushoto, ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinafika, lakini pia Aerial Jules, mipira ya juu ana uwezo pia kuwin. Kwa hiyo utaona wameshaweza kuweza kudominate katika eneo la ulinzi. Fullback ya kulia Shomari Kapombe, yule ndo mchezaji bora fullback ya mpira muda wote.
Sasa hivi ameongeza zaidi kasi, ana uwezo wa kupanda na kushuka, anapiga cross zenye uhakika. Kuna Zimbwe. Ukiangalia utagundua kwamba Simba amekamilika zaidi katika idara yao ya ulinzi. Alafu ukija pale katika eneo la kiungo ndio unamuona Kagoma na Fabrice Ngoma, pass master ambaye anapiga pasi zinafika. Ongezeko la Kibu Dennis na Elie Mpanzu, juu kuna Ateba na Mukwala ambapo mmoja wapo anaanza bench, mwingine anaanzia ndani. Yanga wana kazi kubwa sana kupambana kuhakikisha watamnyima uhuru wa kucheza Elie Mpanzu, wa kumnyima uhuru wa kucheza Kibu Dennis. Wakati huo una Jean Charles Ahoua, wakati huo una Leonel Christian Ateba au una Mukwala Desi. Kwa hiyo ni mechi nzuri katika dabi zote ambayo nimewahi kutazama. Hii inaweza ikawa dabi bora zaidi kwa sababu Simba imekamilika, Yanga wamekamilika.
Unaona dakika 90 zikitamatika kwa namna gani? Sare, mmoja akiondoka na kilio.
Unatafuta ubaya. Sasa unataka niwe shehe haya sasa Mwanaisha?
Kwa ufundi wako, kwa ubora wa mchezaji ama kwa ubora wa vikosi vyote viwili.
Of course Yanga ana kikosi bora sana. Hii hauwezi kuacha kuisema. Yanga wana wachezaji wengi ambao wameshacheza hizo dabi. Mtu kama Max Nzengeli pia amefunga kwenye dabi zote. Yaani hata kama hajafunga yeye ameonyesha kuna kitu cha ziada ambacho amekifanya na amesha rise performance yake, standard yake ile pale. Ukiangalia utaona kuna maingizo mengine ambayo yalikuwa pengine yanasuasua. Mtu kama Clement Mzize nao ndio top, ana goli 10 mpaka muda huu, ana assist kama 4 au 5. Ukiangalia Prince Dube ameshaingia katika nyavu mara 10, ana goli 10, ana assist 7. Goals involvement 17 mpaka muda huu. Ukiangalia una Stephane Aziz Ki ambaye alianza kusuasua tayari amepandisha namba yake, una Pacome Zouzoua ameongeza. Kwa hiyo nasema Yanga wana kikosi bora ambacho katika kikosi hicho wachezaji wao wanaweza kaamua matokeo muda wote. Wana zaidi ya wachezaji watatu hadi wanne ambao wanaweza wakaamua matokeo. Lakini Yanga ukiwakamata kwenye low block hawapiti. Yaani Simba Fadlu Davids akiamua sasa mimi nakubali nicheze mpira, niwache Yanga wacheze mpira, mimi nitawakamata huku chini. Alafu najua nitatengeneza mirija yangu kupitisha maji kwa Kibu pamoja na Elie Mpanzu. Wakati huo Kibu Dennis nitataka tu yeye na Elie Mpanzu wakae kwenye space, wakae mbele ya mstari wa kati. Alafu Kapombe na Zimbwe wao wacheze mstari wa chini, wasipande. Kazi yao Kapombe na Zimbwe wao ni kuwasindikizia tu mipira Elie Mpanzu na Kibu Dennis. Bana yeye na yeye na chukueni mali hiyo. Wao kazi yao ni kutoka nduki. Na wakifungua ball tunajua kazi yao. Sasa Yanga shida iliyopo, wachezaji wengi wanaingia kwa mazoea. Wanajua wameshamfunga Simba sana. Wanajua kwamba Simba hawawezi kuwafanya kitu chochote. Sijui unaelewa eh? Wachezaji wameshabweteka. Itaenda kwa cost. Sasa wachezaji wa Simba kila mmoja anataka kwenda kuonyesha ubora wake, kudhihirisha kwamba amesajiliwa Simba kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Lakini Simba anaenda kucheza ile mechi pia kama mazoezi.
Kama kwa nini friji?
Kama mazoezi. Nijifute jasho. Dar es Salaam kuna joto sana. Au joto la dabi nini? Eh?
Joto la dabi.
La dabi ili. Nilikuwa nasema hivi. Eh? Nilikuwa nasemaje?
Simba.
Da, mnanikumbusha. Simba hii mechi anaenda kufanya kama sema watu wa Yanga watakasirika huko. Simba hii mechi anaenda kufanya kama mazoezi. Mazoezi gani? Kwa maana Simba alipata 70% kwa Azam FC. Intensity kuelekea mechi zao za kimataifa dhidi ya Al Masry. Sasa ile 75% dhidi ya Azam FC ilikuwa na faida sana. Hata kama Simba walishindwa kupata points 3, lakini iliwaongezea kitu wao. Zile ndio game ambazo Simba anatakiwa kuzipata kwenye mechi za kimataifa. Sasa wanaenda kucheza na Yanga, wanaenda kufanya mazoezi. Ile ni mechi ambayo inaenda kuwaongezea wao intensity, performance na kuwajua Simba wako kwenye eneo gani kwa sasa dhidi ya Al Masry, unaelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba inaenda kuitumia kama mazoezi, lakini pia ni mechi ambayo Simba inaenda kudhihirisha uwezo wao na kurise vipaji na viwango vya mchezaji mmoja mmoja. Kwa kwangu mimi naona nampa Simba asilimia 50, 55.
Ya kushinda
55 ya kushinda. Iliyobaki nampa Yanga 40 na ngapi?
45.
Nampa Simba asilimia 55 kushinda kwa sababu gani? Kwanza wanataka kwenda kufuta uteja. Wanataka kwenda kuwaambia watu wao hawajasajiliwa Simba kwa bahati mbaya. Wanataka kwenda kuwauliza Yanga lile goli la kujifunga la Kijili ilitokeaje. Wanataka kwenda kuwauliza Yanga wao na Yanga wachezaji gani wana umri mkubwa, wachezaji gani ni maveterani. Yaani wachezaji wa Simba wale vijana damu inayochemka wale, damu iko hivi hivi nakwambia hivi. Wanataka kwenda kuwauliza wazee wachezaji wa Yanga eti wachezaji wa Yanga kwamba nani ni veterani kwenye timu yake. Sasa hapo ndiko ambako utaona Simba hii ambayo haikati center bolt mapema.
Unajua walikuwa wanakata center bolt. Ikifika dakika 40 50 hoi. Sasa hivi Simba anaweza akakupiga kipindi cha kwanza, anaweza akakupiga kipindi cha pili. Cha kuzingatia ni wao kwenda na game plan ya mwalimu ikafanikiwa. Na kocha Fadlu akizingatia yale aliyofanya dhidi ya Coastal Union kwamba kutokumbatia zaidi wachezaji wake, akahakikisha Valentine Ouma atapata nafasi kwenye hiyo mechi, ataingia mapema, Zimbwe akichoka. Akifanikiwa Duchu naye akacheza, hata kama Chasambi akacheza, Mukwala akacheza, Debora Mavambo akacheza, Awesu akacheza, ile dabi itaamuliwa na mchezaji ambaye umwamini wewe au umjui wewe. Mfano watu wanaweza kusema labda Mpanzu atafunga au Ateba atafunga au Kibu atafunga, anakuja kufunga Karabu. Ila naona kuna magoli matatu.
Matatu naona.
Matatu.
Jiji.
Yaani naona jiji. Yanga wanaweza wakapata goli, Simba akapata goli, ila naiona Simba zaidi wanaweza wakafanikiwa kuibuka na ushindi. Kwa nini? Simba amecheza na Constantine ambayo ilikuwa imefunga mlango. Constantine walikuwa wanataka kabisa Simba kufika kwenye lango lao. Ikapigwa moja hiyo, mpira unamkuta Mpanzu, anamwekea Kibu, Kibu anaweka mpira ndani. Ateba anaweka mpira kambani. Yanga walishindwa kumunlock MC Alger. Kwa hiyo kwangu na sababu kubwa sana na nyingi za kuamini kwamba Simba anaenda kwenda kufanya maajabu katika ile mechi. Kwa kama kuna mashabiki wa Yanga inabidi waangalie, alafu kingine ni kocha wa Yanga bado hajawajua wachezaji wake na hajajua mpaka sasa hivi majina ya wachezaji wake. Anabebwa na wachezaji. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaomsaidia mpaka sasa. So to me nawapa asilimia kubwa sana Simba kushinda hiyo mechi kwa sababu wanataka kwenda kufuta uteja. Ukisikia wachezaji wanafia uwanjani ndio hii sasa.
Shukrani sana FRIJI BOVU.
Bana, asante sana.